Power. Lazima tupate kazi. Lazima tupate kazi.
Sofia Ngaya, mi ni mkaaji wa Parklands na ninafanya kazi kwa hizi mijengo, na kuna kikundi imejiunga inaitwa Parklands Association na imejiunga mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Saa zile kaunti inapeana approval au wanakuja kusimamisha mijengo. Hiyo ni kumaanisha vijana hawatapata ajira, na vijana wakianza kuiba watapigwa risasi. Saa zile kazi imejitokeza over mijengo 200. Hao ni vijana wangapi wameajiriwa kazi? Ni wengi. Sasa ikifungwa vijana watakula wapi? Na ndio Kenya sahii hakuna kazi hata kama umesoma. Mijengo inategemewa na vijana over 10,000. Juu hata si wa Parklands peke yake wanafanya kazi. Vijana wanatoka eneo mbalimbali. Ukienda Kangemi, Kawangware, Dandora wanakuja huku kazi sababu mijengo huko haziko. Sasa wakifunga mijengo inamaanisha vijana wataingia kwa wizi. Anasema ati kaunti inapeana approval kama ijaangalia mijengo, na kaunti iko sawa. Juu haiwezi peana approval kama ijakuja kuconfirm nini mambo na mjengo. Tunataka waachane na hiyo mambo. Nini kaunti ikishapeana approval waache mjengo iendelee. Hawana sababu ya kusimamisha mjengo. Kama kaunti ishapeana approval, au ni kina nani wasimamishe?
Mimi naitwa Sunday Governor. Kuna hii association imetokea inajiita Parklands Residents Association. Na ni association hata haina power, hatujui power yao wametoa wapi, haijielewi. Na ni kikundi ile imejiunga kama ukabila. Because kama ni association ile imebeba Wahindi peke yake, wao wanataka kusimamisha mjengo. Wanataka, lazima tuulize power yao ni gani ile ya kusimamisha mjengo. Power wametoa wapi? Because ukiangalia hii mjengo imeandika watu kama almost 300 na bado kuna bado wapishi wako hapa. But hao wanakuja wanataka kusimamisha mjengo, na yale ile mjengo wanataka kusimamisha iko na document zote. So watuambie ni mbinu gani wanataka kutumia au kama Resident Association kusimamisha, because hao sio serikali, na kama ni association yetu saidia watu wetu, heri tuhakikishe tumeiangamiza, because tunajua kiini ya association ni kusaidia watu, sio ya mtu tumbo binafsi. Because mtu akikuja anataka kusimamisha na hana power, inamaanisha kuna kitu kingine fiche ndani yake, na si hatutakubali. Na in fact juzi vijana walikuja kudemonstrate, wakatumia picha za watu wakisema watu wako against, na watu wako against. Why wanatumia mapicha za watu? So sisi tunasema association kama hizi lazima tuifunge na tutakubali iwork. Na saa hii ukiangalia, saa hii president anasaia ameanzisha agenda ya affordable housing ya vijana waandikwe kazi, na hao na hii ni baadhi ya hizo kazi. So wakifunga hao vijana watapata kazi wapi? So that's why sisi tumesema Parklands waache kuwa wana Parklands, wakora waende mbali, na sisi tuko ready kukabidhiana nao kama wana agenda mzuri ya kuandikia watu kazi. Sisi tuko ready kufight nao mpaka tuhakikishe vijana wamepata kazi, because sisi hataki kusikia hapa Parklands vijana wameuliwa juu hizi ama vijana wamefanyiwa kitu yoyote. Sasa sisi heri kabla vijana wakose kazi, hao ndio watakosa kazi ya kwanza, na tutafight nao mpaka mwisho. Na hii association lazima tutahakikisha imefungwa because haina kiini mzuri ya vijana, because kama vijana 300 wameandikwa kazi, hao wanataka kufunga, wataandika hao vijana kazi. Then kitu ingine, wanafight wa Somali community, wanafight wa China, na kama ni Muhindi, kama ni Wahindi, hao ndo waliuza hizi. So sisi hapa hatujai kuwa na ukabila yote, but hawa kuja lakini ya ukabila si hatutakubaliana. That's why tumesema Parklands Residents Association lazima itafungwa. Sisi tumesema mijengo ziko over 200, na tumesema kama as long as wako na stakabadhi kutoka kwa county, wacha mjengo ziendelee. But kama ni mjengo ile haina stakabadhi, wacha ifungwe.
My name's Maina Mboro, and we've been going through challenges here in Parklands. There is an association called PRA, Parklands Residents Association. This association has been fighting developers. First things first, they are saying that they are not compliant. Let it be known that we are not for the people who are not compliant. These people are compliant. Most of the sites here have complied. Why should the sites be closed? These people should be deregistered. It should be known that the said chair of the PRA is coming to incite people and to ask for documents. We want to know, apart from you being a chair of a residents association, who are you? Do you have the right to come and ask for documents? They are saying that the roads are being spoiled, the roads are being blocked. The roads here is managed by the people who are constructing the sites. Let this stop. Now, our youth here needs Work. Hii Residents Association ichunguzwe, na sisi tunasema sisi kama vijana ifungwe. Kitu cha pili, mijengo haiwezi simama ati kwa sababu wao wanasema ati wengine hawana stakabadhi. Wale ambao hawana stakabadhi wachukuliwe hatia, wachukuliwe sheria. Sheria ichukue nini kwa mkono yao, lakini wao wasikuwa wenyewe ndio wanakuja kusema ati hii haina stakabadhi, wewe hauna stakabadhi. Wao ni kina nani kama ndio wako na wamepewa ruhusa na nani wakuje waseme namna wanavyosema?
Kwa majina naitwa Steven Anekea. Mambo ya ubaguzi wa rangi hiyo tumekataa.
Hapana.
Sisi wote ni Wakenya, na zile association ambazo zinaanzishwa bila kufanywa public participation, sisi kama wakazi wa Parklands na wafanyakazi kwa hizi site bila kuhusishwa, hatutakubali. Hii association hata ikianzishwa hatukufahamishwa, na sasa tunaambiwa watu wanapigania haki za watu, ambapo wale watu tunapiganiwa hatukuhusishwa kwa association kama hiki ikianzishwa.
Wakwende.
So kile mimi nasema, hizi mijengo zenye ziko na approval za kutoka kwa county government, kazi iendelee, kwa sababu kuna over 200 construction sites zenye ziko hapa kwetu Parklands na zinaendelea, zimeemploy over 10,000 people kutoka hapa kwetu Parklands na kutoka pia kwa ward zingine zenye ziko karibu. Sasa association kama hizi zikikuja zisimamishe kazi, sasa ni vijana wanaenda kukaa mtaani na kesho ni wiki inaanza. Kweli tutakaa bila kazi? Kwa hivyo yangu ni kuomba mambo ya discrimination, mambo ya racism tunaikemea na kazi iendelee. As long as approval ziko, wacha kazi iendelee. Zile mijengo ambazo hazina approval, sisi wenyewe tunaenda tunasema hii mijengo yuko safe kwa watu wetu kufanya kazi na zinafungwa. Kwa hivyo zile site kama hizi zenye tumeona ziko sawa, kazi iendelee.